Naipenda nchi hii sana, na ushahidi wa upendo wangu wa nchi yangu ni uamuzi wangu wa kumuita binti yangu jina Tanzania. Kwa hiyo hayako mashaka kwamba mimi naipenda nchi yangu sana. Mheshimiwa Spika, nchi hii nisome data kidogo tu. Kwa utalii duniani ni ya kwanza, ya pili, Afrika ni ya duniani ni ya pili, Afrika ni ya kwanza kwa utalii. Nchi yangu kwa makaa ya mawe ni ya 50 duniani. Nchi yangu kwa gesi asilia ni ya 82 duniani. Nchi yangu Tanzania kwa dhahabu ni ya 22 duniani. Nchi yangu kwa helium ni ya kwanza duniani. Nchi yangu kwa almasi ni ya 10 duniani. Nchi yangu kwa tanzanite ni ya kwanza duniani. Nchi yangu Tanzania ni nchi tajiri sana, hatuwezi kuwa maskini hata kidogo. Ninaposikia mtu anasema nchi yangu maskini, mimi huwa sikubaliani na hilo jambo, na sitaki watoto wa nchi hii waelewe nchi yao ni maskini. Nchi yetu, Mheshimiwa Spika, ni tajiri sana, hatuwezi kuwa jinsi tulivyo. Mheshimiwa Spika, Venezuela ni nchi ya kwanza duniani kwa mafuta, inafuatiwa na Saudi Arabia, inafuatiwa na Urusi ya tatu, lakini Venezuela ni nchi maskini sana kuliko Tanzania. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nimpongeze rais wetu wa awamu ya sita kwa uamuzi wake wa kutumia sekta za uchumi kuongeza pato la taifa. Huo ndio uamuzi wa rais wetu, kwamba ameamua sekta zetu za uchumi zichangie pato la taifa ili pato la Mtanzania moja moja liweze kuongezeka. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Bunge ni waombe na mawaziri tumuunge rais mkono ili sekta zote za uchumi ziweze kuchangia pato la taifa. Hatuwezi kuwa maskini kwa utajiri tulionao. Mheshimiwa Spika, naomba niwapongeze wabunge na nikupongeze wewe kwa uamuzi wa bunge hili kupambana kubadilisha sheria ya manunuzi. Tumebadilisha sheria ya manunuzi na kanuni zimebadilika kwamba kuanzia tarehe 1 Julai hakuna mgeni yoyote atafanya biashara ya bilioni 50 kushuka chini kwenye nchi hii. Tumefanya jambo jema sana, tutakumbuka kwa uamuzi huo. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tumebadili sheria ya manunuzi, tumebadili kanuni, lakini kuna jambo moja tusipolifanya mabadiliko haya hatatusaidia chochote. Mheshimiwa Spika, benki zetu za Tanzania zibadilishe mtazamo wake kwa wafanyabiashara wa kizawa. Mheshimiwa Spika, katika nchi hii benki zetu hazitaki kuwekeza sana kwenye biashara na watu wadogo wadogo. Mheshimiwa Spika, hauwezi kutajirika kwa fedha yako mwenyewe. Kuitoa 100,000 kwenda milioni 1 ni rahisi. Kuitoa bilioni 1 mpaka bilioni 100 ni kitu kimoja kigumu sana. You have to use the bank. Lazima tutumie fedha za watu wengine. Kanuni ya utajiri, Mheshimiwa Naibu Spika, ni inayosema hivi, use other people's money. Sasa mwenye pesa ni benki. Kama benki zetu hazitabadilisha mtazamo wake kuwasaidia wazao wa nchi hii waweze kuchukua fedha na kufanya biashara, mabadiliko haya ya sheria tuliyofanya hayatasaidia chochote. Mheshimiwa Spika, naomba leo nitoe elimu kidogo. Naomba nitoe elimu ndogo tu ya kitu kinachoitwa triangle of money, ambayo matajiri wote wa nchi hii wanaitumia pembe tatu ya pesa. Upande mmoja ni A, upande wa pili ni B na upande wa tatu ni C. Iko chini. Naomba nisikilizwe vizuri. A ni mtengenezaji wa bidhaa, B ni mnunuzi na C hapa chini ni mfanyabiashara. Sasa mfanyabiashara anaingia mkataba na TFC kwa kuiuzia labda mbolea. Wanakubaliana kwamba tutanunua mbolea tutatulipa kwa siku 90. Mfanyabiashara huyu anaenda kuongea na mtengenezaji wa mbolea yuko China au Urusi, wanakubaliana atalipa kwa siku 120. Anadaiwa kwa siku 120, analipa kwa siku 90. Matokeo yake hapa ni kwamba kama mbolea ni ya milioni 100, sina milioni 100 mimi, nitaenda benki. Benki inatengeneza back to back LC. Yaani back to back LC ni kwamba inaingia mkataba na mnunuzi atalipa kwa siku 90, benki inaingia mkataba na muuzaji wa mbolea atalipa kwa siku 120. Maanake ni nini? Nitalipwa na serikali siku 90 kabla sijadaiwa na mtengenezaji wa mbolea. Maanake hapo ni nini? Unatengeneza pesa bila kutumia pesa. Lakini benki lazima ikae nyuma yangu kunisaidia. Benki zetu haziko tayari kufanya jambo hili, ni waoga. Mheshimiwa Spika, naomba CRDB wamejitahidi, lazima niwapongeze. Na Mheshimiwa Bashe nimpongeze sana, amewasaidia sana wafanyabiashara kwenye korosho kule kutumia mfumo huu. Mtanzania anafanya biashara ya bilioni 100 anasaidiwa na benki. Tutumie mfumo huu kuwatajirisha Watanzania.
Watanzania wamechoka kuwa maskini, Mheshimiwa Spika. Mimi mwenyewe nimechoka kuwa maskini. Nataka Watanzania watajirike kwa sheria hii, kwa sababu hawana mtaji. Benki ziwe tayari kufungua back to back LC kuwasaidia, ili mfumo wa pembe tatu ya fedha niliosema uweze kusaidia. Hauhitaji pesa kupata pesa, Mheshimiwa Naibu Spika, na hili jambo lazima lieleweke. Kama benki zinaogopa, basi serikali iwe tayari kutoa government guarantee kwamba kwenye korosho wanahitaji bilioni 300, serikali itoe karatasi tu, itoe karatasi peke yake, government guarantee kuzipa benki ili ziwakopeshe Watanzania waweze kufanya biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hilo lieleweke, na kama jambo hilo likifanyika, na kuhakikishia Watanzania watatajirika. Tumechoka kuwa maskini, lazima jambo hilo lifanyike, tusaidie tuweze kutoka hapa tulipo. Kuendelea kuona wageni wanakuja hapa kila siku wanatajirika, sisi tunaendelea kuwa maskini, hatutaki. Na sisi hatutaki kuchukia siku moja tuweze kuwa kama nchi nyingine. Tunataka amani nchi yetu endelee kuwepo na Watanzania waweze kunufaika na nchi yao.